Na Kongo pia akabanduliwa.
Hapa, akaondoka.
Kundi hili lilitwaliwa na uongozi kuna Senegal na Sudan ambao walifuzu katika mkombo ule wa robo finali.
Sudan.
Sasa tuangazie kundi la A, tuzipitie haraka haraka makundi, maanake tumemaliza michuano ya makundi. Kwa hivyo kundi la A hivi ndivyo mambo yalivyo, ambapo Kenya walitoa uongozi wa kundi la A kwa jumla ya alama 10, au sio? Kwa hivyo Kenya jumla alama 10, wakifuatwa na Morocco ambao sasa watachuana na Tanzania katika robo finali. Kenya watachuana na Madagascar.
Madagascar.
Tuangalie haya kwa kina. Kwa hivyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Angola na Zambia wakaaga mashindano. Mwanzo wa michuano hii ya dimba la CHAN ulikuwa unatarajia pengine mambo yangekuwa hivi bila kupoteza mchuano hata mmoja?
Ilikuwa ni vigumu kwa sababu wajua hata nikisema hapa tukizungumza mara ya kwanza tulikuwa zilizala. Nafikiri wakati huo tulikuwa na Davis, nikasema hapa imani ni 99%. Lakini kuwezekana ni 1%. Nadhani kwamba Kenya ilinishangaza mimi kivyangu.
Kivyako. Haya, tuangalie kundi la B. Maanake Kenya, kundi la B linamjumuisha mwenyeji mwenza wa Kenya ambaye ni Tanzania. Kwa hivyo kundi la B, Tanzania walitoa uongozi sawia na Kenya, wakamaliza michuano hii pasi na kupoteza mchuano hata mmoja, wakatoka sare mchuano mmoja.
Tanzania.
Kwa hivyo alama Kenya na Tanzania tumeshikana sako kwa bako.
Hivyo.
Haya, waondoke hawabanduke, au sio?
Maji
Alafu Madagascar kamaliza katika nafasi ya pili, jumla ya alama 7, au sio?
ya pili.
Sasa Tanzania na Kenya kumekuwa na vijembe cha cha cha.
Ta, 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 ta.
Wazungu wanasema yani kumekuwa na vijembe tu yanayosema ta ta ta, wanachimbana kweli, wanasema huu Tanzania walikuwa wanamtaka Kenya. Lakini sasa Kenya akasema sisi tutakupatia Morocco, sisi tutatoa uongozi katika kundi letu tukupatie Morocco, au sio? Haya, tusikie kauli ya Benny McCarthy akizungumzia mchuano wao wa mwisho dhidi ya Zambia, umuhimu ule wa mchuano ule, ushindi na kutoa uongozi wa kundi, na pia akazungumzia japo kidogo tu kuhusiana na Tanzania na wenyeji wao dhidi ya Morocco. Hii hapa kauli ya Benny McCarthy.
To play our next match in the quarterfinals. We stay in Kenya, and that was the all important. So Tanzania will get their wish, and they will experience what we experience. The group of death. Now Morocco is going to Tanzania. So they must, I want feedback after the Morocco game so that they know what we went through every game in this tournament. So good luck to Tanzania in the next round.
Alafu sasa baada ya Benny McCarthy kasema hayo maneno, Watanzania nao nini? Wakatafuta mkalimani, yani translation.
Let, why?
Unajua Benny McCarthy naye kizungu kizungu.